Kuna pandangwa mahindi, waru. Sasa hii ni msimu ya waru na mbosho.
Oh, waru na mbosho.
Juu ya ile juu mvua ni kidogo.
Na kameiva vizuri sana.
Na hii naona kana katika vizuri sana.
Unaona vile hata situmii nguvu.
Utumii nguvu. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson.
And my name is Ibra Fremo.
Finally, finally tushafika after kufanya video ya Kamangu. Comment section ilikuwa filled with Thigio, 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 and I'm sure by the surrounding already mnajua mahali tuko. Tushakuja Thigio, located in Limuru constituency, iko Ndeiya Ward. We've covered the whole entire Thigio area. Thigio iko na town center mbili, kuna ile iko na huku hivyo nyuma na kuna ingine iko hapa hivi mbele yenye tumetoka tu saa hii. Hii place ni green, alafu iko very fertile.
Alafu infrastructure, wow, like lami iko tarmacked manze.
For anyone who wants to buy land, it's very affordable. Thigio ama Ndeiya iko located on the edge of three counties. That is Kiambu County, Nakuru County and Kajiado County. So mahali tuko saa hii, ukitaka kwenda Kajiado ni karibu, Nakuru iko tu pale mbele na Kiambu tuko hapa saa hii. So ni town yenye iko so diverse. So I hope by now ushashare hii video, umecomment ni mtaa gani mnataka tuwapeleke next, umelike hii video, alafu most importantly ushafinya hiyo subscribe button. And with that said and done, sit back, relax and enjoy as we take you to Thigio, located in Limuru constituency, Kiambu County in the Great Republic of Kenya. Bado tuko kwa safari, tumepita Kikuyu Township, alafu tukapita ile kanjia fulani tulienda nako Kamangu. Niliwaambia hii area is a farming town. Ukiangalia ile side ingine, wacha gari ipite. Ukiangalia ile side ingine unaona watu wanalima, wanapanda mahindi, wanapanda maharagwe. Sasa tunaweza pita. Ndio hii, na kuko na landscape zingine smart sana. So bado tuko kwa safari, hatujafika, tunaelekea Thigio. You people told us to come back here. We are so excited. We can't wait to show you vile hiyo place inakaa. Ama aje Fremo?
Kabisa, like morning imeanza vizuri, weather iko clean. Like leo imeanza na energy ingine different sana, kuko poa kabisa.
Sasa ni asubuhi, leo tumekuja mapema kiasi. Is it 10?
I think it's 10, yeah.
Sasa it's 10 am. Tunataka kucover hiyo place mapema. Haya, acha tushikie safari, tuchomoke. Finally tumefika Thigio, iko Ndeiya Ward. Kuna kapoa sana. So sit back, relax and enjoy as we show you how Thigio inakaa.
Hello guys and welcome back to Robinson Adventures. Today we take you deep into the heart of Thigio, a little known town that sits quietly in Limuru Constituency, Kiambu County, located within Ndeiya Ward. Thigio lies right at the edge of Kiambu County, where it borders both Kajiado and Nakuru counties, making it one of the last major stops before crossing into the Rift Valley. It's located about 42.1 kilometers from Nairobi CBD, offering a rural-urban mixed lifestyle that's both peaceful and accessible. The current Member of Parliament for Limuru Constituency is Peter Mwathi, and according to the latest figures, the population of Limuru Constituency is approximately 149,000 residents. Now let's talk about Thigio itself. Interestingly, the town is split into two main centers, the original Thigio town center and the new Thigio Boroti. When we first visited the original Thigio town, we were honestly very surprised by how quiet and deserted it looked. The structures are old, very typical of the classic Kenya rural towns. You could count the number of people walking around. A few local bars were opened, but there was no market, no active roadside vendors, just silence. And this was on a weekday. It made us wonder what happened here. Why is such a well-positioned town this empty? Kama unajua ni nini ili happen hapa, comment down below tuambie watu walienda wapi, ama watu waliacha kufanya kazi zao, ama operations ziliisha huku kabisa. Now, moving just a few minutes away, you arrive at Thigio Boroti, and this is where the real energy is. This second center is bustling with life. Restaurants open and serving customers, roadside vendors selling fresh produce, shops doing business, and people moving around actively. There's even a newly constructed market, though it hasn't been officially opened yet. The matatu stage is busy with vehicles picking and dropping residents throughout the day. It's also home to several schools and churches, including Thigio Boys High School, Thigio Police Station, and other key community institutions. The infrastructure in Thigio is quite impressive. The roads are fully tarmacked and the road signage is clear. For a town this deep into the county border, the cleanliness and organization are very noticeable. It's proof that development is reaching these areas. But Thigio's true charm lies in its interior. Once you move away from the town centers, you enter vast, rolling green hills full of fertile farms and family homes. The residents here are mainly farmers growing potatoes, maize, beans, vegetables, and even keeping dairy cows. The landscape is beautiful, lush, expansive, and incredibly peaceful.
So, Thigio may not be loud or well known, but it holds a quiet potential. It's a town of contrasts, one side abandoned and another full of life. Unlike many places we visit, it's those hidden layers that make towns like Thigio worth showcasing. This is Robinson Adventures, documenting Kenya one town at a time. If you know what happened to the original Thigio town center, drop a comment. We'd love to hear from you. Stay tuned for more explorations and don't forget to like, comment and subscribe. Ni aje? Unauza mpaka juice?
Eh, 50.
Unauzaje? 50 ni juice ya nini?
Hii ni cocktail ya matunda zote zenye unaona hapa.
Mpaka mandizi?
Eh, mpaka mandizi, kwa na mandizi.
Yaani umeweka mbili tu, nikawa ulikuwa umetungoja.
Eh?
Umeweka tu mbili.
Eh.
Hapa ni Buroti.
Eh, mboro.
Ah, Boroti. Boroti. But iko pati ya Thigio.
Eh, iko pati ya Thigio.
Haya, tutachukua hiyo.
Hai.
Hii town iko aje?
Inakuwa poa.
Inakuwa poa?
Eh.
Eh, na ni tamu. Unajua bei ya shamba huku?
Eh, shamba eh. Kulingana na penye unataka kununua.
Hizo zako zimefikisha ngapi?
Kuna 650, 550,
550. Sasa hiyo 650 ni size gani?
50 by 100.
50 by 100, 650.
Eh.
Wa?
Kulingana na penye unataka. Kuna za 850, 50 by 100, lakini kuna lami imepita hapo.
Lami imepita.
Eh.
Oh, so ikiwa karibu na lami ni expensive.
Ni expensive.
Hii kitu ni tamu. Ni tamu.
Niwalete ingine.
Kwani unasiaga na nini?
Unasema ni tamu.
Ni inaitangwa aje? Hii Blender.
Blender. Oh.
Kuna taste nasikia, najaribu kufikiria ni ya nini. Niko na njugu.
Ai, unajua sasa tumechanganya hizi matunda zote unaona hapa.
Hiyo ni mandizi ndio inafanya na Na hii town tumeona na huku hivi nyuma.
Oh, ni mandizi.
Wenye ulikuwa unaona na huko Thigio.
Ni Thigio bado?
Eh.
So Thigio ni area kubwa kabisa.
Eh, Thigio ni area kubwa.
Iko pati ya Ndeiya.
Iko pati ya Ndeiya kutoka the gate. Kienda hivi makutano huko.
So Ndeiya ni ward.
Eh, ni ward.
Oh.
Inataka kufika constituency.
Oh, inataka kufanya constituency.
Eh, tuanze kuchagua MP.
Na iko Limuru ama Kikuyu?
Nini Ndeiya?
Eh.
Ndeiya iko Limuru. Lakini unajua sana Ndeiya ni famous sana.
Hizi zinamea huku.
Mimi nakaa mbali sana.
Hii place yenyu inakaa poa, iko green.
Eh, inakuwa poa. Sasa ile unasema ukiwa green na TikTok na kajua.
Haya.
Sasa mvua inanyesha.
Eh.
Kwa green.
Kuna kaa smart sana.
Chakula imemea hivi. Inakuwa fiti.
Tumeingia na huku hivi ndani ndani, tukaona hizo mashamba veni smart. Alafu sasa kuko na lami poa.
Unajiona chakula ati imemea.
Ni chakula huku watu wanapanda nini?
Kuna pandangwa mahindi, waru. Sasa hii ni msimu ya waru.
Oh.
Sure.
Waru na mbosho.
Eh, juu ya ile juu mvua ni ndogo, ni ile ndogo. Sasa mbosho inajua sasa inaingia na miezi 3. Na waru miezi 3.
Eh.
Sasa hivyo ndivyo zinameanga.
So nyinyi mko na shamba huku ama ni kurent umerent?
Tuko na shamba.
Oh, mko na shamba?
Eh. Ai, huku ni magagagaga miaka.
Umesomea huku bado? Ama wewe ni wa Thigio Boys?
Ah, mimi nilimalizia ni nisoma soma nikakuja kumalizia hapa Nairobi.
Mbo?
Boirovi.
Oh, Ngoirobe.
Yeah, secondary.
Oh. Huku mko na maji,
Stima.
stima, security.
Security kwa poa.
Huku kuna mataa za barabara ama?
Ndio.
So unafanyanga mpaka usiku kabisa.
Funga saa 3.
Saa 3. Wa.
Funga saa 3. Ngine kitambo.
Eh.
Tangu yale ile lami iko imewekwa hapa hapo kuko na lami.
Eh.
Kuko na watu wengi.
Aku.
Walikuwa tu unaona tu stima tu hapa.
Eh. Hakukuwa na watu.
Moja kamoja.
Na kuko na lami.
So lami ndio imefanya kukakuwa developed.
Na lami bado unajua sasa hii bado ndio inaleta activity nyingi. Watu wakitoka hivi kama hivi.
Eh.
Kitambo hii lami iko imewekwa, kuna remote wote walipishwa 150.
150.
Na sasa hii ngapi?
Eh.
50.
Hai.
Sasa ni 50.
Naendelea mzee.
Life imechange kabisa. Na hizi sababu unaziendea wapi? Ama siwe uko na hii lori?
Sisi ni mimi niko na lori na mwenye anaendeanga. Sasa mimi nikabalea.
Bwana ziendeanga wapi?
Naendeanga Thika.
Oh, Thika. Wa.
Makongeni. Hai, ndio.
Ayo watu wengi watoa nini? Mpaka manasi hizi.
Sasa tukizileta unajua sasa sana sana huku watu wa huku wakulangi sana. Unaona Sunday? Sunday zinakulangu. Unajua ziko zimejaa hadi huku. Sunday sasa tukienda Ruthigiti juu inakuwa hiyo ndio sasa siku ya market.
Eh.
Akuli wangu.
Hii town iko na market.
Yeah, ndio ile kwa inaundwa pale. Ile.
Na ile hakuna market kubwa kabisa.
Iko ya Ruthigiti.
Ruthigiti iko.
Ukitoka itaenda tu pita Kamangu, tunayo Kamangu. Pita Kamangu.
Oh, Kamango. Oh, Kamango. Oh.
Sasa hiyo ndio market ama Limuru. Sasa watu wengi wanapenda kwenda Limuru ama Ruthigiti. Ruthigiti wanaenda Sunday.
Oh, ama Ruthigiti.
Limuru ni Wednesday, ya soko na Saturday.
Nao Ruthigiti.
Ha? Ruthigiti ni Sunday pekee yake.
Oh, Sunday.
Ukitaka kununua mbuzi unaendanga kitu kunaitwa Ewaso.
Eh.
Basi.
Ewaso.
Kajiado.
Oso mko tu karibu na Kajiado.
Lakini unaenda mguu unapita mamlima imepakanisha Ndeiya, Nakuru na Kajiado.
Eh. Oso hapa mko kwa mpaka ya kaunti tatu. Kiambu, Kajiado na Limuru. Ah, kina Nakuru.
Na kia na Nakuru.
Hii.
Lakini imepakanisha ya kwanza Kajiado imepakanishwa na Leli SGR. Hiyo ni Kajiado kwenda hivi. Kuna mlima ingine imeenda hivi.
Oh. Eh.
Hiyo ni kwenda Nakuru hivi.
Oh, ni ya kwenda Nakuru. Na mtu kama anataka kukuja kurent si kununua shamba.
Kurenti iko kuna 25, 15,
25 hiyo ni single ama bed sitter?
hiyo ni bed sita.
25 bed sitter?
Inakuwa na hapa hivi Nduthi, mahali tunaita Nduthi.
Ah, 25 bed sitter kwani iko na nini?
25. Bed sita. Ni bed sita tu.
Eh, si ni affordable.
Kuna 15.
So kama bed sitter ni 25 inamaanisha single ni punch. Na hii area unaweza sema iko na shida gani? Juu unajua si kila mahali kuko perfect kabisa.
Huku na venye ile unajua sasa tu mchawi bado tunakuwa wingi bado.
Eh. Eh. Uchawi.
Na wingi.
Oh, hakuna mtu anaendelea na kama yana.
Bado hivo.
Wivu.
Bado yaani wanakuwa na uchoyo.
Wivu kiaje?
Yaani ukiona tu umegrow vizuri.
Hai.
Eh.
Lazima akatafuta kuchokoza.
Oh.
Haya, yes ipo.
Eh, noma noma.
Lakini unajua sasa bado ukileta shida bado sisi huku bado unajua bado sisi ndio wasee bado utakataza bado.
Eh. Eh. Eh.
Bado ati ukisikia ukiwa mgeni ulete hiyo fagio tunarudisha huko. Hapa hivi kwa hapo kwa kiti hapo hivyo.
Ukikuja ukiwa mgeni.
Ukiwa mgeni atikuja na ile kiperepere yako tunataka kukaa hivi venye tuko.
Eh. Eh.
Tunataka.
Eh.
Utaambia kenda kwa Arabu kaka wa Arabu.
Eh. Eh.
Kenda kwa Kikuyu kaka
Kikuyu na blend.
Wakikuyu ama Waroma.
Roma. So utakanywa kanywa hadi sikia kurudi kwenye ulikuwa.
Eh. Eh. So huku mashamba zinauzwa kwa wingi sana.
Mashamba iko kwa wingi.
Eh.
Ukiteremka sijui kama umepiga piga masaa, uteremke tu na hivi lami.
Eh.
Utapata ma estate za shamba hivyo.
Eh.
Rudi hivyo utapata ma estate hivyo.
Oh.
Zimekuonyesha hadi
Oh, ni hizo manini nyingi sana.
headquarters za kwanza inakuwa Thokoto huko Kikuyu.
Eh.
Nyingine inakuwa Kamango.
Eh. Oh. Ni za bei gani mtu anaweza enda akakula huku?
Ndio hii nini? Headquarter yetu.
Oh, Texas. Texas Bushe. Na apart from hii ya nyama
Ile hoteli.
iko na vitu zingine?
Hai.
Kicha.
Hapo tu ndivyo imeandikwa tu butchery. Ingia ndani uone venye kuko beach.
Oh.
Bwana weekend venye iko. Kuna mwangaza.
Acha tuangalie hii hoteli iko aje jamani. Niaje? Uko na chakula gani?
Kuna ugali, mkimo, mchele, chapo, matumbo, fry.
Oh, naona iko na food nyingi. Ni kubwa. Unaweza fikiria ni ndogo, ukiingia ni kubwa. Tumeshukuru sana. Ah, si unaona tuko na zabe. Hiyo papa hatutaangukiwa na mwavuli.
Sasa
Oh, umesema uko na food gani?
Kuna ugali, mkimo, mchele, chapo na chipo. Hizo vitu zote unaweza kula na either sukuma, cabbage, matumbo, fry ama choma.
Fry ni ngapi?
Fry ikiwa pekee ni 220 na ni same na choma water.
So ikikuja na food itakuwa ngapi?
Ikikuja na ugali 250, chapo 250 na mchele itakuwa 290 na mkimo 320.
Unataka ikuje na ni choma?
Choma.
Unataka choma?
Choma ikikuja na ugali.
Haya.
Ah, mimi nataka fry. Umesema fry na sembe ni ngapi?
250 ni same na choma.
Tupe tu fry na choma.
Haya.
Na ugali.
Na wewe fry na ugali.
Ah, choma na ugali.
Unataka choma?
Choma na ugali.
Pia we choma.
Ulikuwa unasema fry alafu letea fry unasema mzinga.
Ah, choma choma choma.
Haya, kila mtu anatoa kota kota yake ama nusu yote pamoja.
Kota kota pamoja, huyo anakula sana.
Haya.
Ndio kweli.
Eh.
Anakula kama military.
Akula kama military.
Ndio mudo umete ifuti.
Bila huruma. Hii ni beef.
Hii ni beef.
Oh.
Na kameiva vizuri sana.
Na hii naona kana katika vizuri sana.
Unaona vile hata situmii nguvu.
Utumii nguvu. Ni kashube tu ndio naona nika.
Sasa sijui kashube ndio hamna. Nitakulia hapo hapo.
Hapo hapo.
Acha cool down.
Chakula imekwisha wasili. Sasa ndio tunataka kujibamba jamani. Cha tuoneshe vile inakaa. Chakula imekwisha wasili. Tumeitisha nyama choma. Nyama choma, hii ni nyama ya ng'ombe pamoja na ugali kabichi. Inakaa vizuri sana. Sembe ni moto. Hiyo nyama ina slap.
Kabisa iko. Nyama ni tamu sana.
Tumeona tuongezee kachumbari. Hiyo pilipili. Finally tushamalizana na kila kitu. I hope you've enjoyed the video. Si wenyewe tumeenjoy. The place was very good. It was nice to us. It was fantastic. Tumeenjoy every bit of Thigio. And if you did enjoy the video, don't forget to hit that like button. Don't forget to share this video. And most importantly, don't forget to hit that subscribe button. Also, comment down below ni mtaa gani mnataka tuwapeleke next. And with that said and done, see you in the next one.